Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuna ugumu gani, labda tuanzie hapo, kuna ugumu gani katika utekelezaji wa majukumu haya kwenye kudhibiti na kupambana, ugumu uliopo, na sasa ni mwaka mmoja kuelekea tangu mmepata majukumu haya?
Ndio. Kwenye kudhibiti kazi yake ni kuhakikisha kwamba watu hawaingii kwenye dawa za kulevya na kudhibiti dawa zisiingie nchini. Ndio kazi kubwa tunayoifanya. Na kwenye kudhibiti pia kuna kutoa elimu kwa wananchi na maeneo mbalimbali ili waweze kuelewa madhara ya dawa za kulevya, aina ya dawa za kulevya, ili sasa watu wengi wasijiingize kwenye dawa za kulevya. Kwa staili hiyo unadhibiti pia matumizi yale ya dawa za kulevya. Lakini pia kwenye kudhibiti pia tunaweka doria mbalimbali na kuelimisha wananchi kwamba wakiona mtu labda anauza dawa za kulevya, anasambaza dawa za kulevya, anatoa, ili kudhibiti zisiingie mitaani. Lakini kwenye kupambana ni hizi operations sasa tunazozifanya katika kukamata, katika kupeleka watu mahakamani, ndio tunapambana sasa na wale wauzaji, wasafirishaji pamoja na wale watumiaji wa dawa za kulevya. Hizo ndio kazi tunazozifanya, lakini tunakutana na ugumu kutokana na kwamba tulivyoianza hii kazi, ukiangalia kasi ya kazi hii imeanza toka mwaka jana mwezi wa 4 mpaka sasa hivi ndio kasi imekuwa ni kubwa zaidi. Na ugumu mkubwa tunaokuta zaidi kwa uelewa wa wananchi walio wengi. Wengi hawaelewi kuhusiana na dawa za kulevya, madhara ya dawa za kulevya, na ndio maana unaona hata wengine kwenye mtandao wanatetea kwamba wewe unateketeza bangi, mnateketeza fedha na kadhalika na vitu kama hivyo. Lakini sasa kadri tunavyoenda na baada ya kugundua kwamba kuna ugumu huo uelewa zaidi kutoka kwa wananchi, ndio maana tumejikita zaidi kutumia vyombo vya habari ili kwamba elimu iwafikie watu wengi zaidi kwa haraka na kwa muda mfupi. Sasa umeona sasa hivi angalau wananchi wengi wanaelewa, na hii elimu imeanza kusambaa kwa wananchi wengi, hata ambao walikuwa hawajui masuala ya dawa za kulevya sasa hivi wanajua. Ukiingia hata kwenye mitandao sasa hivi ukiona taarifa imetolewa ukamataji wa dawa za kulevya, unakuta wananchi wengi wanatoa michango mingi na wanachangia positively kwamba hii ni kweli haifai, tunawashukuru. Tofauti na awali kabisa walikuwa wanaponda kuhusiana na hiyo ukamataji wa dawa za kulevya na kadhalika.
Kwenye eneo la udhibiti ni pamoja na kushughulika na mtandao wa biashara, namna mzigo unavyoingia na unavyotoka.
Yes, unavyotoka.
Kumekuwa na dhana kwamba Tanzania ni hub.
Ndio.
Ni kweli?
Sio Tanzania kwamba ni hub, ni kwamba nchi zote zilizoko kwenye mwambao wa bahari ya Hindi zote zinapokea dawa za kulevya kutoka nje. Kwa sababu dawa za kulevya hizi kama hizi methamphetamine, hizi heroin na kadhalika, zote zinasafirishwa kwa njia ya bahari. Lakini ambazo zinasafirishwa kwa njia ya matumbo ni kokeni. Kwa sababu kokeni huwezi kusafirisha kiasi kikubwa. Kwanza ile ni gharama kubwa sana, lakini pia haitumiki sana kwa wingi kwa sababu ya gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo kokeni mara nyingi ndio inasafirishwa kwa njia ya matumbo au na njia za panya, kwa sababu ile kokeni zinatoka mbali zaidi na zinaenda mbali. Kwa hiyo ukiangalia dawa kubwa hizi za heroin na nyinginezo ndio zinasafirishwa kwa njia ya bahari. Sasa katika kusafirishwa kwa njia ya bahari, kwa sababu zinakuja kwa wingi na kwa ukubwa, kutokana na kwamba matumizi yake katika nchi za Afrika ni makubwa sana, huwezi ukasema unasafirisha kwa njia ya tumbo. Kwa hiyo utajikuta kwamba huwezi kusafirisha mzigo mkubwa. Kwa hiyo nyingi zinakuja kwa njia ya bahari. Kwa hiyo nchi zote zilizoko kwenye mwambao wa bahari ya Hindi zote zinatumika kushusha dawa za kulevya, na sio Tanzania tu. Na Tanzania tu mnaweza mkaona kwamba kama ndio sehemu kubwa inashushwa dawa za kulevya, ni kwa sababu operation kubwa tunazifanya na tumebaini mitandao na zile njia wanazotumia na wengi tumewakamata. Tofauti na nchi nyingine, ukienda labda nchi nyingine hizi wanashusha mizigo mikubwa tu, mpaka mingine inapitia kwenye hizo nchi zinakuja Tanzania. Sasa hivi hatutaki kutaja hizo nchi kwa sababu mwisho wa siku utajikuta kwamba wanaona tunawasema vibaya, lakini kiukweli ni kwamba nchi nyingi zilizoko kwenye mwambao wa bahari, kwa sababu zile dawa zinaletwa kwa njia ya maboti haya wanaita maboti haya makubwa haya, ndio zinashushwa kule. Kila
Ni maboti ya biashara ya kawaida au ni
yale maboti baada ya kufanya ufuatiliaji tumebaini kwamba yale maboti mara nyingi yanakuja yanakuwa na vibali vya uvuvi. Yaani kwamba wanapewa vibali vya kuvua kwenye deep sea huko kwenye bahari ya kimataifa, kwenye ule ukanda wa kimataifa. Na hata zile dawa wanavoleta hawaji kwenye ukanda huu wa hizi nchi za Afrika. Wanakuwa kule deep sea kwenye ule ukanda wa maji ya kimataifa kule.
ambapo wanakuwa na vibali vyote vya kwamba wanavua samaki, kwamba wanafanya shughuli za uvuvi kule, lakini ndani ya yale maboti yale ambao wanaita madau kwa jina lingine, kuna namna wanatengeneza kule chini. Kwa hiyo kule chini ndo wanajaza mizigo. Kwa hiyo hata ukienda katika mazingira ya kawaida yale boti ukiyakuta, unayakuta kwamba huwezi kuona dawa za kulevya. Unakuta tu, utakuta nyavu, utakuta wanavua, utakuta wana samaki, lakini chini ya maboti yale wameweka layer nyingine kule chini ambayo kule ndo wanajaza dawa za kulevya. Na kila boti moja kwa uzoefu linajaza kilo 1000.
Kila boti moja.
Kila boti linakuja na kilo 1000.
Na mnaweza mkakuta labda boti mbili au tatu kila baada ya siku ngapi?
Yes, kila kwa sababu yale yanafuatana.
Zinatoka.
Kunakuta kuna na kipindi ambacho wanasafirisha sana dawa za kulevya ni kuanzia mwezi wa 9 mpaka wa 12.
Ndio season.
Ndio season ambapo unakuta kwenye bahari imetulia na wana uwezo zaidi wa kwenda kuchukua zile dawa, kwa sababu yale madau ni makubwa. Yenyewe hayasumbuliwi sana na bahari. Ila sasa hizi boti, hizi fiber zinazotoka kwenye hizi nchi za Afrika ikiwemo Tanzania, ambazo zinaenda kuchukua sasa zile dawa kule deep sea, zenyewe bahari ikiwa imechafuka zinakuwa hazina uwezo wa kufika kule.
Kupokea mzigo.
Kwa hiyo kipindi cha mwezi wa 9 mpaka 12 pale ndio unakuta bahari angalau mawimbi yake sio makubwa. Kwa hiyo hizi boti ndogo ndogo hizi ndio zinatoka, labda boti ile likishakuja likifika katika usawa wa Tanzania, boti zinatoka huku zinaenda kuchukua. Boti zinatoka Zanzibar zinaenda kuchukua, na dawa nyingi zinashuka Zanzibar pamoja na huku bara.
Okay. Zinatokea wapi?
Zinatokea kwenye hizi nchi ambazo wanatengeneza dawa, kwa mfano Afghanistan huko ndio ambako kuna viwanda vya hizi dawa za kulevya, na nchi mbali zile nchi za kule Afghanistan na zile nchi zinazozunguka maeneo yale ambazo wengi wanatengeneza dawa za kulevya.
Yeah.
Kule ndio mara nyingi yanatoka kule, yanakuja mpaka huku. Na boti zile ndogo zinatoka huku zinatumia masaa 3 mpaka 4 kufikia hilo boti au hilo dau ambalo linaleta dawa za kulevya.
Hiyo biashara imefanyika kwa kipindi gani mpaka mnakuja kushtuka na kugundua hivi?
Hiyo biashara ni miaka mingi, miaka mingi mingi mingi, toka watu wabaini dawa za kulevya, miaka yote hayo maboti yanaleta dawa za kulevya, yanasambaa kwenye nchi zote za Afrika, nchi zote yanashusha.
Hakuna mawasiliano na hizo nchi ambazo zinazalisha, labda mikutano ambayo mmekuwa kuna mikutano ile ya kimataifa ya kudhibiti hii biashara. Mnapokutana na hawa wao huwa au sio members wa
Ya kuna shirika lile la kimataifa lile ambalo linahusika na udhibiti wa dawa za kulevya duniani linaitwa UNODC. Lile shirika lile linajumuisha nchi zote duniani katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, na kunakuwa na mikutano mbalimbali ya kudhibiti dawa za kulevya.
Sasa linasaidiaje kwenye eneo kama hili?
Lile shirika na lenyewe kwamba kwa sababu kila nchi ina mandate na ina uwezo wa kufanya mambo yake, mara nyingi wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba wanakataza hizo nchi zisiendelee kuzalisha dawa za kulevya. Na kwenye hizo nchi kama hiyo Afghanistan na nyinginezo zinazozalisha dawa za kulevya, baada ya kuona uzalishaji ni mkubwa sana, Marekani yenyewe ilienda kwenye zile nchi na kuweka kambi kule kuhakikisha kwamba wanazuia uzalishaji wa dawa hizo. Lakini kwa sasa hivi wamejitoa baada ya kuona bado pamoja na nguvu kubwa walioitumia, lakini bado kunakuwa na vipenyo vingi ambavyo vinatumika, kwa sababu wauzaji wa dawa za kulevya ni wajanja. Lakini hata hizi za Afrika kila nchi ina commission ambayo inashughulika na udhibiti wa dawa za kulevya. Lakini hawa watu wana nguvu ya kifedha, wanatumia mbinu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba lazima wazalishe hizo dawa.
Wako wapi? Au watu wako wapi?
Hawa wazalishaji wa dawa za kulevya wako wa Afrika wenyewe na wako watu wa nje wenyewe ambao ndo wanahusika na hii swala la uzalishaji na usafirishaji wa dawa za kulevya, na wana nguvu kubwa sana ya kifedha.
Wana nguvu za
Kwa hiyo unajikuta mara nyingi wanadhoofisha zile mamlaka na vyombo vinavyodhibiti dawa za kulevya katika maeneo mbalimbali. Lakini pia ziko nchi ambazo zinapambana.
Ni watu gani hawa wanaweza kuwa na nguvu kiasi hicho mpaka kudhoofisha mamlaka na nchi ambazo zinadhibiti?
Kwa sababu nikwambie ukweli kwamba wako dunia hii kwenye biashara ya dawa za kulevya, kwenye biashara ya dawa kulevya, mbinu kubwa inayotumika katika kuhakikisha wanafanikisha ile dawa, ile biashara ni rushwa.
Wako dunia hii.
Yaani huo ndio ukweli. Rushwa ndio inatumika sana katika kuhakikisha kwamba wanafanikisha hiyo biashara yake. Kwa hiyo akikutana na watu ambao wamepewa mamlaka ambao sio waaminifu, hawana uzalendo, hawana hofu ya Mungu, mwisho wa siku ndiko wanatumia ile rungu ya rushwa kuhakikisha kwamba wanafanikisha biashara yao. Na bila rushwa Katika hii biashara ya dawa za kulevya, dawa za kulevya kuidhibiti katika nchi zote duniani ni rahisi sana.
Kuna wengine wanasema kwamba hao hao ndio wanaotengeneza methadone, biashara ya methadone. Ni kweli?
Methadone ile imekuja kwa ajili baada ya kuona kwamba dunia imeathirika kwa kiasi kikubwa na dawa za kulevya, hasa heroin. Kwa sababu methadone yenyewe inatibu heroin tu, wale watumiaji wa heroin na si hizi dawa nyingine. Baada ya kuonekana, kwa sababu kilichoanza kutumika kwa wingi katika nchi zote ni heroin. Ndio dawa ya kulevya ya kwanza ambayo imetumika sana na watu wengi, na hadi sasa hivi ndio inatumiwa sana na watu wengi, kwa sababu ndio ya kwanza ilianza kuingizwa kwenye nchi mbalimbali duniani. Sasa kwenye haya mashirika ya kimataifa ikiwemo Marekani, wakaona kwamba nchi zinaathirika kwa asilimia kubwa na hizi dawa za kulevya, na ukishatumia heroin huwezi kurudi katika hali ya kawaida bila kupata tiba. Na heroin kazi yake kubwa ni kudhoofisha, inapumbaza mwili. Mtu anatumia heroin kwanza anakosa nguvu, uwezo wa kufanya kazi hana, uwezo wa kuzalisha hana, na mwisho wa siku anakuwa ni mhalifu. Kwa sababu ili ukikosa ile heroin mwili unakuwa unauma, unapata maumivu na ganzi. Kwa hiyo ili sasa uweze kuwa katika hali ya kawaida lazima utumie heroin. Na ndio maana unakuta hao wengi wanajiingiza kwenye uhalifu, ndio vibaka walio wengi, ndio wauaji, ndio majambazi, ili kupata ile dawa kila siku waweze kuitumia. Sasa baada ya kuona hivyo, haya mashirika ya kimataifa ikiwemo UNAIDS ikaona kwamba ili kusaidia pia hizi nchi za Afrika kuzalisha dawa ya kupunguza, ili mtu aweze kuacha heroin, wanampa hiyo methadone, ambayo ile methadone anakunywa kila siku kidogo kidogo, inamuondolea yale maumivu. Ikishamuondolea yale maumivu kwa kipindi cha miaka 3 mpaka 5, wengine mpaka 10, inategemea na ametumia dawa na imemwathiri kwa kiasi gani, ndio anarudi kwenye hali ya kawaida na ana uwezo wa kuacha dawa za kulevya.
Ndio swali langu, hawa ambao wanajenga hoja kwenye hilo wanasema kwamba tunashindwaje kuamini kwamba wanaosambaza heroin ndio hao wanaofanya biashara ya methadone? Yaani wanatengeneza tatizo alafu wanafanya biashara. Yaani hiyo idea hiyo dhana inaweza kuwa ni sawa, sio sawa?
Hapana, sio sawa. Sio sawa. Ni kama vile watu wavuta sigara, watumiaji wa vitu vingine ambapo kunakuwa na dawa mbadala ya kuondoa ile sumu ambayo inaingia mwilini. Kwa hiyo ile heroin kwanza inakotengenezwa siko kunako, na ni ile methadone inakotengenezwa siko inakotengenezwa heroin. Heroin inatengenezwa kwenye hizi nchi za Afghanistan na mwambao wake na zile nchi zinazopakana kule. Lakini methadone inatengenezwa kwenye hizi nchi za Ulaya ambazo zinakuja kwa ajili ya kusaidia na kurudisha watu katika hali ya kawaida.
Sawa. Huu mwamvuli wa kimataifa umesaidia kwa kiwango gani katika hii vita?
Mwamvuli wa kimataifa umesaidia hasa hizi nchi za Afrika. Kwa mfano kama sisi Tanzania, umetusaidia sana katika kupata mafunzo. Kwa sababu ukiangalia pia operation tunazozifanya, mbinu tunazozitumia na baadhi ya vifaa tunavyovitumia ni misaada ambayo tunapewa pia na hizi nchi ambazo tunashirikiana nazo katika kupambana dhidi ya dawa za kulevya. Lakini pia wametupa mafunzo na mbinu mbalimbali zinazotumika katika usambazaji, usafirishaji wa dawa za kulevya. Na ndio hicho kimetusaidia pia kuweza kufanya hii kazi. Pia hata vifaa vingine tunavyotumia, kwa mfano hivi kwenye bahari kule, hivi tunavyovitumia vile vifaa vya kuweza kufuatilia wale watu, kufuatilia wasafirishaji baharini na nchi kavu, vyote vile vinafadhiliwa na hizo nchi za Ulaya ambazo zinatusaidia ili tuweze kupambana na kupunguza tatizo la dawa za kulevya nchini.
Mna vifaa vya kutosha?
Lakini pamoja na kwamba serikali inatusaidia kwa asilimia kubwa zaidi, kwa sababu inatutengea bajeti kwa ajili ya kufanya operation mbalimbali, imetenga bajeti kwa ajili ya kutoa elimu katika Tanzania yote kwa ujumla, lakini pia hata vifaa na magari pia serikali imegharamikia kwa asilimia kubwa. Na ukiona kipindi hiki serikali imeweka bajeti kubwa sana kwenye hii mamlaka ya dawa za kulevya ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.